Inakuwaje guys, hapa ni Beyond Vision TV, uko nami Dogo Janja Pro KM Tumbadi, au sio bwana? Nipo na Kevin nyuma kamera hapa, tupo na bi mkubwa, siku moja amazing sana. Nimekuta maeneo fulani hapa shule hapa lise hapa, sijui kama ametupia kistaili gani hapa, mambo ya shule shule nini kama unavyomuona guys, au sio? Lakini tu ningeomba yule ambaye subscribe, like na comment, asabu ila ili ya kwanza kabisa kupata kazi kwa wakati, au sio bwana? Ya leo tunapiga masana Lilyanqueen, au sio? Mambo vipi?
Kiss konki.
Uko poa?
Amini baba.
Mishe vipi lakini?
Shwari.
Kumbe unasomaga ise.
Ah, kawaida.
Kawaida. Koja pani kuacha au?
Kuacha mpaka kwanza nimalize form 6.
Au sio?
Yeah.
Hongera sana. Vipi lakini kuhusu kazi zako zinaendeleaje kwa sasa hivi?
Ah, shwari tu, God ana bless.
Au sio?
Amini.
Ya, lakini kuna skendo fulani hivi nimesikia tu kwamba kuna msanii ambaye ameibuka siku hizi ambaye anafanya kazi na Afande Piano. Ya, anajiita Mrs Piano. Sijui huyo mtu namsikiaje.
Da, mimi niseme tu huyo mtu simfahamu. Yeah.
Ah, so kweli maana ukurasa huu mwenyewe kaposti nani shabiki yako ndo ameposti kabisa. Maana wewe bila shabiki autoboy, au sio? Sasa ukisema tu kwamba unajikana sio wewe usimfahamu ndio sio poa.
Mimi simfahamu na hata kama unauliza hiyo swali kwanza sio, niseme tu sio shida zangu.
Shida ni kwamba shida mashabiki zako ndo ameposti bwana, ila ni Queen kuna kuja mwingine, kwa hiyo jipange, anaita Mrs Piano. Alafu wewe kuna masuala ya dance naye ana dance kama hivyo. Alafu kibaya anapiga zile ya mapiano kama Afande Piano mwenyewe. Sasa tuelewe mazingira kati yako wewe na huyo Mrs Piano, yupi ambaye atatoboa kati yako wewe na Mrs Piano?
Ah, mimi niseme tu usilinganishe brother. Yeah, usilinganishe. Mimi ni mimi na yeye ni yeye. So kama atatoboa inawezekana.
Au sio?
Yeah.
Ah, vipi lakini kuhusiana na wewe unafanya kazi peke yako au upo kwenye lebo?
Ah, mimi nipo kwenye lebo.
Lebo ipi labda?
Afro Dancer Camp.
Au sio bwana?
Amini.
Ya kule kwenye Afro Dancer Camp, au sio? Upo na muda gani upo kule?
Miaka 2 tu sasa hivi.
Ah, labda tuseme upande wa nyumbani kwenu, labda hiyo kazi yako ya udensa walikuchukuliaje wewe kama wewe?
Ah, changamoto nyingi brother, maana nyumbani da ilikuwa ngumu mpaka nifikie hapa nilipo. Maana walianza kwanza kuzingua zingua nini mambo mengi, sijui yo ukiingia kwenye hiyo mambo utaharibika. Yaani waliongea mengi, ila sema tu sasa hivi afadhali angalau wanakubali, maana naachia moja mbili tatu nini matumizi ya kula nini.
Alafu kingine bado unasoma afu tena nyumbani tena baada ya shule unafanya kazi ya music, mambo ya udensa nini. Kwa hiyo hiyo kazi yaani haikupi shida kabisa, unasoma na baada ya kutoka shule unaingia kibaruani.
Mimi hainipi shida maana kote natumika vizuri. Hainipi shida kabisa.
Ya vipi lakini mpaka kwa muda huu umesema tu kwamba una miaka 2 upo kwenye game la udensa. Una uzoefu upi labda kwenye kazi yako ya udensa?
Mi udhaifu.
Uzoefu.
Uzoefu.
Yeah.
Oho.
Away.
Ya mi uzoefu wangu da sijui nisemeje. Upo sana tu kwa maana nilipoanzaga hii kazi wengi walikuwa hawafurahii. Maana nilikuwa pondwa sana. Yaani kila nikipita kila mtu sijui eti hey, Lilyanqueen mwenyewe mfupi. Yaani maneno mengi na mimi sasa natakaga mtu wa kuniponda katika maisha yangu.
Au sio?
Yaani mimi sitakagi kunisifia nikipita eti nampenda ule dada sana, hapana. Yaani niponde kwanza ndio unanipa ujasiri. Yaani ni kama unanipush.
Ya vipi lakini kuhusiana na hiyo kazi yako ya udensa, labda pengine umeplani kitu gani baada ya kustaafu kuwa mwanadensa, labda pengine una ndoto ya kuwa msanii wa Bongo Flava nini?
Ya mimi nataka niwe na brand kama Zuchu. So Zuchu wa Kempu, Zuchu wa Tandale wa Mondi.
Yeah. Au sio?
Ndio maana.
Sasa vipi lakini labda umefikiria sehemu gani ambacho haujafikia malengo yako kuwa kama Zuchu wa Tandale?
Ah, mi bado sijafail, sema tu sijataka. Sijataka maana bado na milioni 90 yangu nitaifanyia kazi muda si mrefu.
Au sio bwana? Ana mzigo mkubwa sana kwenye wallet, sema nini hajaamua tu. Ya vile vile tumeona posti ya mshikaji nake ya follow. Jamaa fulani hivi, sema nimesahau jina, kaposti si kwamba wewe very soon tu hapa atakuwa kwenye pale kwenye upande wa Follow Bugatti utakuwa msanii wake mpya wa kike. Sijui kama issue inakaaje, kama wewe tujuze kwanza.
Kwani alikwambia nani?
Sijaambiwa, mbali nimeona posti Facebook kabisa, yani ipo on trending pale. Kitu ambacho kipo really. Alafu picha yako ipo pale na picha ya Follow pia iko pale.
Ya, mimi niseme tu hiyo ni kweli. God bless, mambo yatakuwa sawa. Nitaingia kwenye Bana Ponga Family.
Yeah.
Ya, anaanza imba.
Ah, vipi lakini hilo swala la kuwa msanii wa Bana Ponga Family ulichukuliaje labda au walikupataje na wenyewe?
Ah, wanitafuta kijasho kweli. Maana wamehangaika mtaani sijui. Ya, walimfuata Grass Dancer pale wakamwambia sijui tu anahitaji kuwa na Lilyanqueen. Ya. Grass Dancer akawa amewanunia nini mambo mengi kusema sana, hataki dancer wake atoke kwenye lebo yake nini aanze imba. So waliongea mambo mengi tu, ila niseme tu Kuna maelewano yalifanyika baina ya Follow Bugatti na Grass Dancer, yeah.
Yeah, follow. Vipi lakini upande wa nyumbani kwenu labda pengine wamesema tu kwamba maana dadi naanza kazi ya muziki naacha kazi ya kudensa, labda hujawaambia?
Ah, mi bado sijawaambia, na hata hivyo yani siwezi nikawaambia, ni kitu tu kenye nitafanya private.
Sasa unafanya kitu ambacho kiko private upande wako. Sasa upande wa wazazi wako je, ina maana iwe tu surprise kwao, si ndio?
Yeah, ndo kama hivyo.
Sasa unafanya kitu gani labda ambacho unachoogopa, labda ukiwaambia nini kitakukosta hapo mbele?
Ah, mi sitaki tu niwaambie, wala siogopi chochote kitakachonikuta braza. Siogopi kabisa.
Ya vile vile inakuwaje sasa hadi uruke ngazi utoke kwenye udensa uende kwenye Bongo Flava? Sasa kwa nini wewe usipane uwe na lebo yako ya udensa?
Ah, mi siwezi nikafanya lebo ya udensa hata Yesu ashuke.
Kwa nini sasa labda?
Amna, siwezi tu.
Lakini vile vile kwanza tuende kwenye kazi yako ya udensa. Hapa kwetu madensa ni wengi sana ambao wanafanya fresh kama wewe. Ni yupi labda ukifanya naye kazi anakuja Lilyanqueen, naomba kazi na wewe tufanye kazi, labda pengine unaweza kumpushi anakupushi pia. Ni yupi labda unamkubali?
Upande wa udensa au?
Upande wa udensa, yes.
Mi niseme tu da. Labda nijipushi mwenyewe, sio nipushiwe na mtu, amna.
Ina maana unajikubali mwenyewe. Vipi lakini upande tuache kwanza unafiki. Twende kwenye upande wa mtu ambaye unamkubali au aliyekutoa kwenye hili game la nani ya udensa nini, alikupa mafunzo nini hadi sasa hivi uko fresh, umeshakuwa na jina, una brand zako hapa kambini, ni nani hasa?
Ah, si mwingine tu ni my CEO Grass Dancer.
Au sio?
Amini.
Lakini kadri ya mtu anavyozidi kuwa perfect, sawa? Waga naona akimtazama, huyu jamaa naye waga anafanya kitu vizuri sana, vitu konki. Sasa ningependa kujua yule ambaye unamkubali wewe kama wewe ni yupi tofauti na CEO Grass Dance.
Mi brother, mi sikuagia mkubali mtu, najikubali kwanza mi mwenyewe.
Yes, mimi nakubali hivyo. Kabla kukubali mtu lazima kwanza ujikubali wewe. Lakini kuna mtu ambaye unamkubali, sema nini unamficha tu, naomba uniambie.
Namkubali kiaje, kimahusiano, kimziki, kiudensa au
Sio kimahusiano, kidensa yeye.
kidensa? Mi hakuna yani.
Au sio?
Hakuna kabisa.
Alafu vile vile tumeona posti pia kwa mashabiki zako, maana mashabiki zako ndio wamekupusha, alafu anakumind sana. Au unachukia mashabiki zako?
Ah, nawapenda sana. Ng'ombe mkubwa sipata kuku.
Au sio?
Amini.
Sema nini? Mashabiki zako ndio wameposti tena tu kama unatoka na mtu fulani hivi. Mimi sitomtaja, hebu mtaje wewe. Sanuka peke yako. Mimi sitokusanua wewe, sanuka peke yako tu.
Mi sema tu mpaka wewe umtaje, maana hapo mi simfahamu. I'm single.
Upo single?
Amini.
Vipi sasa kuhusu ule brother fulani yupo kwenye Team Striker vipi?
Ah, yule pale da. Sema tu bado nimesitisha mapenzi.
Umesikia staili gani? Ndio imeisha hivyo au?
Amna, ule nikimtaka hata sasa hivi mimi namleta.
Kwa staili gani? Kwa umemtega yani kila kitu umemtega kabisa au sio?
Brother, mi wa kike brother, naelewa mbinu zote za kumteka mwanaume.
Unajua sisi hapa mimi pia ni kijidume gentleman, sawa? Ukisema tu kwamba sisi tu staili zote unazo poa tunazielewa. Sasa inakuwaje sasa ustop mara ustop kwanza, alafu ndo ukijisikia tena tena unamuita. Hayo kweli mahusiano ya kweli au unamchiti tu mwenzangu?
Mi wala simchiti, tena nampenda sana kabisa, ila sitaki tu kuweka public.
Yeah. Sasa kwa ina maana hapa najoshia kwamba upo naye kwenye mahusiano kwa sasa hivi umestop tu, lakini kwenda inbox imperfection.
Yeah, ila bado yupo moyoni kabisa, namficha tu asimuone.
Lakini kwenye ule ukurasa wa Grass Dancer CEO wako bana. Tulipitia vitu vingi sana leo pale Facebook pale. Kuna post fulani hivi na muda kidogo iko pale Facebook kwenye account ya Grass Dancer. Alisema tu kwamba sijui wewe na huyo jamaa ambaye yupo Team Striker. Unaona? Kamtupia maneno machafu pale yule jamaa ambaye yupo Team Striker tu kwamba amemchukua mzigo wake. Sawa. Sasa tuelewe mzigo wako si ni wewe Lilyanqueen? Ulikuwa toka na CEO wako au vipi?
Amna, mi niseme tu sio sikuwa natoka naye, ila niseme tu ni ex.
Sasa ulikuwa toka naye, ulikuwa utoke naye, sasa ni ex design gani?
Ni ex, maana mi maji yangu mimi akishamwagika siyaokoti, unayokotaje brother?
Ya, labda nijue kitu ambacho umekiplani wewe kama wewe ambacho very soon unaenda kukiachia ni kitu gani labda?
Mimi niseme tu bado najivinjari.
Yeah.
Najivinjari, najikubali, mwisho wa siku nifike mbali.
Au sio?
Amini.
Ule mchongo wa kwenda kwenye Bana Panga Family utakuwepo mwezi gani labda? Tujue, maana mashabiki zako very soon hapa na wanazidi kuwa na pata na vibe kuhusiana na kazi zako nini.
Niseme hivi soon tu, ila niwaambie wale wote ambao wananichukia mimi, kama kunichukia dawa basi endelee kunywa dozi.
Yeah.
Mimi nipo tu nawapimia maji.
Au sio? Vipi lakini kwa maana ukienda kwenye game la muziki Bongo Flava umekuta wengi ambao wapo kwenye game la muziki.
Pale kuna Dogo Zuu, kuna Feti, kuna Shani. Labda ni yupi ambao Tanzania naye kupiga naye collab labda ukiwa kwenye game la muziki?
Yaani mi mtu yoyote tu akiwa katika collaboration ya Grand Music, sina muda wa kufanya naye chochote kile.
Sasa kwa nini labda, maana na wenyewe ni wasanii kama wewe. Sasa tujui kama kuna shida gani kati yako wewe na Grand Music.
Ami waga sitakagi.
Labda mlifia nini? Labda Nyago alikuwa mtu wako nini?
Sio Nyago kwa mtu wangu. Nyago shida yake anatakaga ajitia anajua sana kuongea nini. Wewe jiulize Rich Kelo ashamtoa kwenye kundi. Mara ametoa wengi sijui Feti ana nyota mvuto nini. Huyo mtu unamchukuliaje brother wewe kama wewe?
Ah, mimi sio msanii, maana wewe ndio una future ya usanii, au sio?
Amna hata wewe nahisi ni mbea kama au basi.
Kwa mimi snitch, si ndio?
Ndio maana yake.
Ah, sema nini sasa? Basi wape vitu konki mashabiki zako ambacho umekiandaa kwa sasa hivi very soon nakiachia. Pia mashabiki Beyond Vision TV waambie kitu konki, au sio?
Mimi niseme tu nawapenda sana, mkae suni hivi tayari naachia kitu changu, maunyama mengi si mnanijua tena, si waga sifelishi mambo. Ng'ombe mkubwa superstar anakuja kuwa kuku au sio?
Au sio? Eh bwana, hapa ni Beyond Vision TV, Dogo Janja Pro aka Mtumbani, niko na Mr. Kevin nyuma kamera, au sio?